Kwingineko, wakazi wa kaunti ya Mombasa na washikadau katika sekta ya barabara wameungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya kimataifa ya kuwakumbuka waathiriwa wa ajali za barabarani hapo jana. Ongezeko la idadi ya waathiriwa wa ajali za barabarani kumewachochea washikadau kuibua hatua ambazo zinazowalinda watumiaji wote wa barabara, hasa katika msimu wa sikukuu tunaoelekea. Wamiliki wa magari wamehimizwa kuwa waangalifu zaidi na kutii sheria za trafiki, huku shirika lile la NTSA ikizidisha msako dhidi ya madereva walaghai. Shirika hilo ama shirika la Bloomberg Philanthropies pia likishirikiana na kaunti ya Mombasa kuwezesha ujenzi wa barabara ya Smart Road ambayo itapunguza idadi ya ajali.
From the first quarter, we have lost, in Mombasa, we lost around 20, 28 people in Mombasa County. And then in the whole country, we have lost around 4,047 lives. Last year, we lost around 4,300, and we see that the number is getting higher today toward the end of this year. So that's why we are here today to see whether we can get proper interventions that can help us take these figures down.
Ukitembea Mombasa mzima utaona kuwa kuna zile tunaita pedestrian walkway tumezijenga kila kona ya Mombasa, na sasa hivi yule anayetembea na mguu ako na nafasi nzuri zaidi na salama ya kuweza kutembea pasipo na usumbufu na watu wa magari.
As an initiative, we are working with the county government of Mombasa in rolling out a mass media campaign that will majorly focus on creating awareness on speeding and the dangers of speeding. And so that one will be rolling out in this festive season from the month of December. And we are calling all stakeholders to come together as we rally around all the public and everyone to understand that speeding is a major cause of death on our roads. And it's important that we actually follow the set regulations and rules.
Tunahimiza wananchi sana sana wale wa kutembea kwa barabara, wawe wanatembea katika pedestrian areas, mahali kando na barabara, na sana sana tunataka ikiwezekana mtu anatembea at least akiangalia magari ikikuja. Mara nyingi utapata magari ukipitana unakuta inapita na mtu halafu tunapoteza watu.
Tukiwa bado kwenye taarifa ambayo inafunga.